Dhumuni la mimi kuja hapa ni kuweza kutoa kile kidogo ambacho niko nacho nilichoweza kukipata ndani ya mwaka 2018, nikimaanisha kuanzia Januari mpaka Disemba. Sina kikubwa ama hakikuwa kikubwa cha kusema labda ningeweza kutembea sehemu nyingi, lakini ni kidogo ambacho kimepelekea kufika hapa wodi ya wagonjwa, watoto pamoja na wazazi wao, kuweza kuwapatia kidogo ambacho nicho nacho. Dhumuni ni kuanza mwaka kwa uvizuri, nikiwa na maana kwamba huenda wengi wetu tumeweza kupata nafasi ya kuona mwaka mpya tukiwa nje, lakini kuna wale ambao hawakupata nafasi ya kuona mwaka mpya wakiwa majumbani kwao, wakifurahia pamoja na familia zao. Hivyo nikaona si vibaya kupata nafasi ya mwaka mpya kusherehekea nao, nikiwa na maana kwamba kupata kuwaona kile kidogo ambacho niko nacho kuweza kuwakabidhi, kwa sababu tu ya furaha ya kile ambacho naamini kwangu ni kikubwa, naamini kwangu ni nafasi ya pekee kukutana nao, kwa sababu sio wote ambao naweza kukutana nao, ama sio wote ambao wananiona tu kwenye ma TV, wananisikia tu kwenye ma radio, naweza kupata nafasi nao hata kusalimiana nao. So nafasi hii kwangu ni kubwa, namshukuru Mungu nimeweza kufika hapa na zawadi zangu ndogo tu ambazo nitaweza kuwakabidhi. Lakini pia kufanyika kwa jambo hili sio tu kutaka kuonekana kwa watu, bali ni kutaka kuwaambia watu kwamba tunayo nafasi ya hata weekend, tunayo nafasi hata katikati ya mwezi, tunayo nafasi hata katikati ya masiku pia kuweza kutembelea wagonjwa, kwa sababu nafikiri tunapata nafasi za kutulia nyumbani. Hivyo nafasi hizo tuzitumie vyema kuja kuwaona wagonjwa, kuja kuwapa hata kile kidogo, kwa sababu wanasema kikubwa sio maana, lakini kidogo ni maana pale ambapo utakutana na mtu na ukaweza kukimaanisha kwa udogo ule, kwa kumkabidhi na hata kumsalimu pia, kuendelea kujua afya yake